Wote ili tupate kiongozi mwenye atatupeleka mbali.
Now, as the Gen Z youths took to the streets last year during the Saba Saba Day to voice their concerns against the ruling Kenya Kwanza administration, many businesses across the country bore the brunt of the destruction. In Kirinyaga, one of the worst hit businesses was the Nice Digital City Hotel in Mwea, which was destroyed, resulting in losses worth over 50 million Kenya shillings. In the aftermath, 10 youths were arrested and have been facing charges in Wang'uru Law Court. The youths, accompanied by their parents and guardians, took a significant step, reaching out to Charles Njiru Mkombozi, the owner of Nice Digital City Hotel, to ask for forgiveness. Mkombozi, showing remarkable compassion, promised to withdraw the case against the youths, much to their joy.
Mnamo last year tarehe 7 mwezi wa 7 nilivamiwa hapa Nice Digital City na majensi, ambapo walivamia hoteli yangu na supermarket yangu, wakaiba kila kitu, wakakula kila kitu na hakuna kitu kilibaki. Masahani yote, vikombe yote, vitu yote ya duka, shelves zote, manjiko zote, hakuna kitu ambaye hata moja ilibaki. Ilikuwa kitendo ya terrorist.
So siku ya leo nikienda kotini nikauliza vijana hii mnataka nini? Wakaniambia wakipata una City ni mzuri sana waongee. Naye sasa si mtu wa Maringo akakubali siku ya leo tuongee naye, tukaongea naye. Sasa amekubali kwa Mwenyezi Mungu akigusa roho yake ni mzuri aongea na vijana na ameongea nao.
Kwa hivyo tuna regret sana kwa sababu ile opportunity ilikuwa ya kazi ilipungua kidogo, lakini tunaomba na tunamwahidi sisi ndio tutakuwa baadhi ya watu wa kwanza wa kufanya kazi na bidii.
Indeed, a step in the right direction. We are taking another short breather, but Kelvin Nyakundi is standing by to bring us the latest in the world of business that will be on the other side of this break. Do stay with us.
Deals kibao kila wiki na Carrefour.